Mgonjwa, ni drama gani hii? Mimi si kukataa kazi, nilikuja kwa miaka 2, lakini saa hii nimeshindwa, sina nguvu tena kufanya kazi. Sasa wanasema ni drama, drama. Sasa nikashindwa kuwaelewa, ndio wakaanza kunipiga sasa. Nikasema ni sawa, lakini hakuna shida.
Waliokuwa na kuchapa walikuwa ni wanaume ama ni wanawake?
Ni wanaume ambao wanachapa watu hapo, wanaume watatu wenyewe ambao ndio walinipiga mimi, watu watatu.
Waarabu.
Waarabu.
Uliweza kuona pia wasichana wengine wakichapa kwa hiyo ofisi, ama kuna wasichana wengine pia ambao mlikuwa nao kwa hiyo ofisi ambao pia alisema walikuwa wanachapa?
Walikuwa wanachapwa. Hata huyo kuna msichana mwingine alichapwa, niko hapo, mwingine akachapwa, niko hapo. Sasa ni kawaida yao ya kuchapa. Hata juzi tayari nataka kutoka tena, wakachapa Mbangladeshi hapo, wakamchapa sawa sawa, wakamregesha kwa hiyo nyumba. Mwenyewe anasema ni mgonjwa, siwezi kazi, nataka nijikatie tikiti nirudi nyumbani. Ofisi haitaki. Sasa uone umetoka kwa nyumba unateseka, ukifika ofisini nako hakuna msaada.
Ndio hiyo,
Sasa hiyo ofisi yetu haina msaada, manake nimetoka kwa nyumba nateseka, kwa nyumba natandikwa, unamnyimwa chakula, yani huna pahali pa kulala, yani mateso ya kwa nyumba. Alafu ukikimbilia ofisini unachapwa, unarejeshwa kwa nyumba. Ukisema hutaki, sasa ndo wanachapa kweli.
ndio hiyo.
Walinichapa hata wakasema ukifanya ujinga tunakuua, tena tukuweke kwenye mfuko ambao wanaita kiss, tukupeleke Zibala. Nikasema acheni, namwachia Mungu tu, ni sawa, hakuna shida, lolote litakalokuwa atakuwa Mungu amefikisha.
Ati walikwambia nini?
Walisema ukifanya ujinga, kama sitaki kurudi kwa nyumba nilipe hiyo pesa ya miezi 3, na kama sitalipa hiyo pesa ya miezi 3 wanaweza kunipiga, waniue, waniweke kwa mfuko, wanitupe Zibala. Nikasema acha tu, namwachia Mungu, kama siku yake imefika huyo Mungu hakuna shida, maanake kuzaliwa siku moja,